Kupitisha bajeti ya kujenga vituo. Naona kama hatuendi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza hapa mjumbe wa Ngorongoro, Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro amezungumza swala la ng'ombe. Ndugu zangu, mimi huwa nazungumza kila siku, ng'ombe huwa haziongei, lakini ng'ombe zina machozi. Sisi tuliokuzwa na ng'ombe tunafahamu. Waziri rafiki yangu sana Kairuki, hili swala ukisimama hivi unavyosimama, mimi niliwahi kulia humu nikamlilia Magembe, hakumaliza siku tatu akala kichwa, akaja na mwingine na mwingine. Sasa nakuomba busara kwenye swala la watu maskini, halihitaji kusimama hivi. Tunahitaji shule gani kuona kama watu wetu wanaonewa? Nimemsikiliza kaka yangu AG anasema ukomo, mahakama ina ukomo, mahakama ya mkoa. Hivi mtu wa darasa la saba anayefuga ng'ombe namwambia hicho Kiingereza alichozungumza hapo cha ukomo wa mahakama, nani anaelewa hayo mambo? Huku akienda anaambiwa tunafanya uchunguzi, kumbe nyie mnashughulika na kuuza ng'ombe. Lakini mheshimiwa, hebu jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani hukumu imetoka tarehe 31 halafu mnauza ng'ombe tarehe 1. Maana yake yani dalali alikuwepo siku hiyo hiyo, wala ile hukumu haikuwa na alternative lipa yani ni vitu ambavyo kwa kweli unafika mahali unajiuliza, pengine hii nchi ni ya matajiri tu, maskini hatutakiwi kuwa Tanzania. Haiwezekani.
Mwenyekiti, taarifa.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nani Waitara, achana na taarifa kwanza.
Mheshimiwa Msukuma, kuna Mheshimiwa Msukuma, taarifa kutoka Mheshimiwa Waitara kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Msukuma, namuongezea kwamba TANAPA hao ndo walikamata ng'ombe, TANAPA walipeleka mahakamani, TANAPA ndo walikapewa hukumu kwamba wameshinda, TANAPA wamepiga ng'ombe mnada na ng'ombe mmoja amenunuliwa kwa chini ya shilingi 100,000 kila ng'ombe mmoja.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Msukuma, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
wabunge, hakunaga taarifa juu ya taarifa.
taarifa ni moja
Mheshimiwa Msukuma, taarifa ya Mheshimiwa Waitara unaipokea?
naipokea mheshimiwa, na ninaomba waheshimiwa wabunge, kwa sababu ndo kasi inaingia namba 3, hebu pumzikeni kwanza, wekeni pause hizo taarifa, kuna wanaokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, inahitaji kuwa na elimu ya design gani kugundua kwamba hii ni dili kuanzia huku TANAPA na watu wetu wanakuwa maskini, halafu unapanga mpango huo, mpango kuwafaidisha kina nani? Mnataka watu wote sasa muharishe na TASAF. Hii kitu haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, achana na mambo ya kusema nisome sheria, nisome. Tunajua wewe ni mwanasheria mzuri, lakini ukisimamisha wabunge humu ndani wanaokaa jirani na mapori, sio mtu wa kwanza huyo. Wakikosa hela wanaenda kuswaga ng'ombe, wanaziingiza kwa mabunduki. Halafu jiulize, hukumu imetoka tarehe 31, haina hata notice kwamba mlipe faini au ziuzwe. Zimeuzwa kesho, siku hiyo zimepakiliwa, zimeenda Dar es Salaam. Unahitaji kuwa na digrii kujua hiyo mipango? Haiwezekani. Ni lazima Mheshimiwa Waziri, toka kwenye box. Ukienda hivi, wafugaji si huwa tuna kitu chetu, tukitoa machozi Mungu atatusikia tu huko aliko. Mheshimiwa Mwenyekiti,